Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, na hii ni The Top Level of Service, kipindi pekee ambacho kinaangazia huduma mbalimbali ambazo zinakuwa zinatolewa na watu ambao tunawahoji, ambao lengo ni wewe kufahamu kwamba hiyo huduma inatolewa kwa kiwango gani na sehemu gani. Sasa leo hii tuko hapa maeneo ya kwa Morombo jijini Arusha, na kikubwa kilichotuleta ni uwepo wa hawa mbwa wa kisasa wenye muonekano tofauti na wale ambao labda tumewazoea. Hii sio mara ya kwanza kufika hapa na kuangazia maisha yao halisi hapa wakiwa wanafugwa na kijana wa Kitanzania anafahamika kwa jina la Nondo. Leo hii tumekuja kwa seli nyingine, kwa kitu kingine ambacho ametaka tukiangazie kupitia Top Service. Ana project yake yeye anaita lodge ya kulaza mifugo aina ya mbwa, na kwa kiasi kikubwa ndicho ambacho kimetuleta hapa tulipo. Ni mbele kabisa ya lodge hii yenye vyumba maalum ambavyo vinaweza kuwahifadhi mbwa. Neno lodge limekuwa likitambulika kama sehemu ya kulala wageni, kwa maana ya nyumba ya kupumzikia wageni. Kwako Nondo, lodge unaitafsiri vipi?
Kwangu loji ni nyumba ya kupumzikia mbwa. Kwa hiyo nimekuja na idea tofauti. Wote hatuwezi kujenga loji za kulaza watu. Kwa hiyo nimekuja na idea tofauti kwa sababu pia nina mapenzi na mbwa.
Oh.
Yeah.
Tumezoea pia katika hizo lodge ambazo sisi tunazifahamu za kupumzikia binadamu, huwa kuna vitu ambavyo vipo. Unakuta kuna kitanda, unakuta labda kuna mhudumu pale reception. Wazoefu sana wanajua kwamba kuna kitanda ndio kitu cha muhimu kuliko vyote kwa ajili ya watu kupumzika, hasa nyakati za usiku. Hii lodge ya kupumzikia mbwa yenyewe ina utofauti gani na ile lodge ya binadamu?
Utofauti ni kidogo tu. Ukubwa wa chumba ni kile kile. Utofauti ni kwa vile mbwa hatuwezi wekea kitanda wakalala kitandani. Kwa hiyo mbwa wanakaa tu kwenye hali ya kawaida, ndani kunakuwa hamna chochote, ni chombo cha maji, chombo cha chakula na sehemu ya kuendea haja.
Tumezoea katika kuwahifadhi mbwa hivyo, tumekuwa tunajenga mabanda labda wakati mwingine ambao ama tunatengeneza tu vyumba ambavyo vinakuwa vina sakafu kawaida, lakini hatukuvifikishia hiyo hadhi ya kuiita kwamba ni lodge. Hii ina utofauti gani na vyumba vya kawaida ambavyo huwa tunafuga au ambavyo pia ulikopo navyo hapo tumejenga mabanda na mbwa wako ndani, lakini hii ina utofauti ambao wewe umeamua kuita lodge. Ni upi huo?
Hii ina tofauti na vyumba ambavyo vimezoewa, watu wengi wanajenga mabanda ya mbao, yani mtu anajenga tu mahali pa kumhifadhia mbwa. Sisi tumekuwa tofauti kwa sababu nimekwambia mbwa ni mapenzi. Yani usipokuwa na mapenzi naye unaweza ukamweka hata kwenye kibanda cha kuku. Lakini mapenzi, ukiwa na mapenzi ya mbwa lazima uhakikishe mbwa wako analala sehemu salama, sehemu safi. Yani mahali anapoishi ni sehemu nzuri kama wewe unayoishi. Na pia upande wa chakula ale kama unavyokula. Mbwa hatuwaokotei makombo baa. Tunawapa chakula kama tunachokula sisi.
Kwa maana gani yani?
Kwa maana ya kwamba kila kitu chenye gharama ni mapenzi.
Sawa. Tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na hicho chakula, lakini pia tumezoea kwamba tafsiri ya lodge kama mwenyewe pia unavyofahamu ni ya wageni. Hapa wa mbwa walikuwepo tena kwa idadi labda unaweza kukuta sasa hivi wameongezeka, lakini walikuwepo wengi kama hawa hawa, lakini bado hatukufikia standard ya kuita hapa lodge. Kwa nini wakati huu? Ni kwa ajili ya hawa hawa mbwa ama kuna utofauti kidogo?
Kuna utofauti kidogo. Hii maana ya kuita lodge ni kwamba kwa watu ambao walioko bize kazini, hawana wasaidizi, watu wanaosafiri safari za kikazi au kimatumizi yao binafsi, wanaweza kama ni wafugaji wa mbwa, hawana mtu wa kumwachia mbwa, sisi tunapokea pia mbwa. Kwa hiyo kama leo ndo tunaifungua rasmi mwezi huu wa 12 kwamba tutaanza kupokea mbwa wa watu kwa ajili ya kumhifadhi mpaka mwenye mbwa atakaporudi anakuja kuchukua mbwa wake.
Katika hiyo huduma ambayo unafikiria kwamba mnaanza kuitoa, kwanza sababu zipi zimepelekea muone kwamba kuna uhitaji na kuiona kama ni fursa ya nyinyi kuwasaidia na kuwawezesha watu wengine kuwapa makazi hawa mbwa ambao labda wenyeji wamesafiri ama wako busy?
Mimi kwangu nimeona ni fursa kwa sababu watu wengi wanakosa mahali pa kuacha mbwa wao wanaposafiri au wanapokuwa busy. Kwa hiyo ukiwatembelea, hata watu ambao wamekuwa wateja wangu nikiwatembelea kuangalia mbwa, mbwa wengi wameharibika kwa sababu ya kukosa matunzo. Yeye yuko busy kazini au hayupo amesafiri, anaenda kumwombea mbwa kwa mtu, mbwa anaishi akiteseka.
Kwa hiyo tumefungua hivi kwa sababu tuna mapenzi na mbwa, hatutaki kuona mbwa akiteseka.
Ni mbwa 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 au mbwa mbwa hawa? Mbwa wa aina hii ama mbwa wowote? Kuna wale wa kienyeji tunasema wanapenda kuita mbwa koko, au ni yeyo, au ni hawa wa staili hii kwa maana ya
Hapana, tunapokea mbwa wa staili, hatupokei mbwa koko. Tunapokea hawa mbwa wa kisasa, sio mbwa wa kienyeji, ambao mbwa mwenyewe gharama yake lazima iwe juu, kwa sababu kumwacha hapa kwetu pia pana gharama. Kuna gharama ya kumtunza, kumlaza, chakula, kila kitu. Kwa hiyo sidhani kama mbwa wako ni wa kienyeji utaweza kuafford hizo gharama.
Mimi sitaki kufahamu kwamba mtu akitaka kuleta mbwa hapa anagharamikia shilingi ngapi. Nachotaka kufahamu kwamba mbwa akikaa hapa kwa siku mnamgharamikia vitu vyenye thamani ya kiasi gani na ni vitu gani ambavyo vitamfanya yule anayetutazama aone kwamba kuna haja ya kumleta mbwa wake kutokana na gharama hivyo vitu ambavyo atakuja kuhudumiwa hapa na huduma hiyo.
Vitu ambavyo mbwa akikaa hapa anahudumiwa ni kuoshwa, chakula na matunzo yote ya mbwa ambayo anatakiwa kupewa.
Nyumbani mimi anakulaga ugali namwekea na mabaki labda ya mboga mboga hivi, akija hapa mwendo ni huo huo au ratiba inabadilika?
Hapa na akija hapa ratiba inabadilika. Hapa kwetu mbwa asubuhi wanapata breakfast ya nyama mara 3 kwa wiki, wanapata breakfast ya kuku mara 3 kwa wiki.
Kuku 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 au kuku wa kisasa?
Kuku hawa wakula kabisa, hawa kuku wa kwetu tunaokula sisi, broiler.
Broiler au Na kwa nini mmeamua hiyo kuku? Kwa sababu kuku imeonekana kama ni luxury pia wakati mwingine kwa watu katika namna ya kutumia kama kitoweo, kwamba watu wengi wanaotumia kuku wanaonekana waliofanikiwa sana. Kwa nini nyinyi mna i-convert kupeleka kwenye mbwa?
Kwa kwetu sisi kwa sababu tuna mapenzi na mbwa, sio gharama kwetu. Sio gharama kwetu. Kwa hiyo hata kama kwako ulikuwa wewe mbwa wako hali kuku, akija hapa kwetu ni mahali ambapo unakuja kumlipia atakula.
Anachemshwa huyo kuku ama
Kuku kama kaboabula anakula mbichi. Kwa German Shepherd tunawachemshia.
Na kama huyu anaweza akala kuku wangapi kwa siku?
Huyu kila siku atakula kuku mmoja asubuhi. Jioni anakula zile dry food.
Aha, huo ni upande wa vyakula. Kingine atakachopata hapa,
Atakachopata hapa ni kuoshwa kila wiki mara 2 anaoshwa.
Na hiyo inasaidia nini?
Kwa ajili ya kumfanya mbwa awe msafi. Si unaona tumekaa na mbwa hapa, ana harufu mbwa huyu?
Hamna.
Hana harufu ya mbwa. Hata ukaa naye kwenye gari una enjoy. Yani mbwa anatakiwa awe msafi.
Okay. Na mtu anayemleta pia mbwa wake hapa, uhakika wa kwamba atakuwa salama mnamliwashua vipi? Kwamba mnampa uhakika gani wa kuona kwamba niwapelekee na watakuwa salama? Kuna mazingira yapi ambayo mnamwaminisha?
Uhakika wa mbwa kuwa salama ni 100% kwa sababu kwanza mbwa wake anapokuja hapa hatulindii. Sisi tuna mbwa wetu, yeye anakuja hapa ni kula luxury mpaka bosi wake arudi aje achukuliwe. Yuko mapumzikoni. Akirudi kwao ataenda kulinda.
Katika hali ya kawaida ni watu gani ambao mmewalenga hasa ambao labda mmehisi wana uhitaji wa kupata huduma hizi na labda mwitikio wao pia kama mmeanza mnauonaje?
Watu wowote wenye mapenzi na mbwa. Ukishakuwa na mapenzi na mbwa, kama mimi hapa siwezi nikaenda nikamwombea kwa mtu akae. Kwa hiyo ukijua una mbwa wako wa thamani na una mapenzi naye, hauwezi ukamwacha tu popote. Kwa hiyo wale tunawalenga wale wenye mapenzi na mbwa.
Okay. Na una vyumba vingapi hapa na una uwezo wa kupokea mbwa wangapi ambao wanaweza kuhudumiwa hapa kwa wakati mmoja?
Hapa kuna vyumba 10. Kuna room 10 ambazo tunaweza kupokea mbwa, kila chumba kimoja wanakaa mbwa wawili. Tunaweza kupokea mbwa 20.
Okay. Na kuna time frame au hela ya mtu ambayo ana uwezo wa kulipia ndio itaamua mbwa wake akae hapo kwa muda gani?
Yani gharama ambayo wewe utaamua mbwa wako akae muda gani. Hakuna, siwezi kuambia mbwa wako akae mwezi na wewe unasafiri wiki 2. Kwa hiyo sisi tunakuchaji kutokana na muda ambao utasema wewe.
Okay. Na kuna watu wangependa pia kufahamu hii nyumba ambayo umeijenga kama lodge hii imetumia thamani ya kiasi gani, lakini pia tunaona kwa namna ambavyo kuna baadhi ya decoration umeziweka ambazo ni za gharama sana. Lengo limekuwa ni nini?
Nyumba kama hii unaona nimeijenga hivi, nimetumia gharama ya milioni 80 kasoro. Na kuweka gharama pia ni kwa sababu nataka kitu gani? Yaani uzuri wa nyumba ni wewe mwenyewe. Ningeweza kuiacha matofali tu, lakini nikaona bado haitapendeza kwa mbwa kukaa sehemu kama hiyo. Kwa hiyo ndio maana tumetengeneza hivi, mbwa wakikaa wana relax. Hata ukija mwenyewe umekuja na mbwa wako, Ukionyeshwa chumba anachokaa mbwa wako hauna maswali mengi.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, hiyo milioni 80 wakati unafanya uwekezaji huu ambao mwezi huu wa 12 umesema unauanzisha.
Ndio.
Nikumbuka mara ya kwanza tulikuja kuwa napaita hapa kiwanda cha mbwa, ukaja ukabadilisha ikawa ni shamba la mbwa. Sasa hii milioni 80 unahisi kama mipango yako itaenda sawa, itarudi baada ya muda gani?
Kama mipango yangu itaenda sawa, nadhani mwaka mmoja tu itarudi. Kwa sababu nina plani ya kuongeza zingine, hizi hazitoshi.
Uhitaji ni mkubwa kiasi hicho.
Uhitaji ni mkubwa.
Na katika hali ya kawaida hapa ni mbwa namna gani ambao kwanza unawafuga wewe, lakini pia ambao unatarajia kuwapokea, na utakapowapokea wanakaa sehemu moja au unawatenganisha kutokana na aina ya mbwa wenyewe?
Mbwa tunaowapokea kila mmoja atakaa chumba chake kutokana na mahitaji ya mtu. Hawa mbwa walivyo hawachangamani. Hawachangamani. Kwa hiyo huwezi ukamchukua huyu ukamchanganya na Shepherd kutokana na kwamba ni aina mbili za mbwa tofauti. Na pia sio wote wanaoelewana.
Okay. Na masuala ya matibabu yanakuwaje kwa mtu ambaye anakuwa ameleta mbwa wake hapa?
Matibabu tunao madokta wazuri sana kutoka mkoani, vetenaria mkoa wanakuja kutuhudumia hapa.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, uliona fursa ya ipi katika ufugaji wa mbwa, na je, hiyo fursa imekupa matokeo chanya ambayo unaweza ukamshawishi mtu mwingine kufanya kama hicho unachokifanya wewe?
Hii yenyewe ufugaji wa mbwa ni fursa kubwa sana. Ni fursa kubwa sana kwa vijana ambao wanaamini labda au wanategemea serikali itoe ajira kwao, lakini serikali kama serikali ni ngumu sana kuajiri wote waliomaliza elimu ya juu. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwashauri vijana wenzangu waliosoma na ambao hawakusoma, kwa sababu mimi sijasoma, wachangamkie fursa kupambana, wasisubiri ajira ya serikali. Serikali kama serikali, watakaobahatika kuajiriwa ni wachache, lakini sisi wengine lazima tujiongeze.
Ukitaka kumleta mbwa hapa akalala kwa usiku mmoja au akakaa kwa siku moja, gharama yake ni shilingi ngapi?
Hatuchaji kwa siku moja, tunachaji kwa wiki.
Kwa wiki. Gharama yake kwa wiki ni shilingi ngapi?
Kwa wiki moja tunachaji shilingi 70,000.
70,000. Kwa hiyo kwa maana kwa siku moja ni shilingi 10,000, tunaweza tukasema hivyo. Okay. Na tukiwa tunaelekea ukingoni, kuna kitu gani ambacho hatukifahamu kuhusu lodge au kuhusu hichi unachokifanya hapa?
Kitu ambacho labda mkifahamu ni matunzo ya mbwa. Mbwa wanataka matunzo kama unavyotunza watoto wako. Mbwa sio wa kumwacha kwenye banda uondoke ukae wiki hujamuona. Mbwa lazima umuone kila siku. Manake huyu haongei. Mtoto akiumwa atakwambia naumwa, lakini huyu haongei. Kwa hiyo wewe usipomuona wiki, ukikuta anaumwa, akikaa wiki anaumwa, ukija kumwangalia baada ya wiki tayari ni too late. Kwa hiyo mbwa anatakiwa kila siku asubuhi, kama ni mfugaji, na uwe na mapenzi naye. Kama una mapenzi naye huwezi muangalia mbwa. Hakikisha mbwa anatoka nje, unamuona yuko vizuri, ana furaha, ndio aingizwe ndani.
Ili tumfanye mtu mwingine aone kwamba ni dili. Alikuwa ni swali langu la mwisho katika kufuga mbwa wa namna hii. Mbwa wa gharama kubwa kabisa hapa ni mbwa wa namna gani na anauzwa kiasi gani cha fedha?
Mbwa wa gharama kubwa sana hapa ni tunao Shepherd ambao tunawatoa Poland. Shepherd yao kumtoa Poland mpaka afike hapa milioni 13 mpaka 15. Hawa Boerboel tunatoa South Africa. Gharama yake mpaka afike hapa akiwa papi milioni 5, milioni 4. Lakini akiwa mkubwa hivi mpaka milioni 8.
Na kitoka hapa ni kazi za ulinzi tu, hata shughuli nyingine yote.
Ni kazi za ulinzi tu.
Haya bana. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Global TV. Hii ilikuwa ni Top Service, kipindi pekee ambacho kinaangazia unafanya nini, uko wapi. Wewe pia unaweza kushiriki katika kipindi hiki kupitia namba hizo za chini zilizopita hapo chini 0763 943 843, na ni mimi ndiye nitakayeongoza, mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba. Asante sana Nondo, pamoja sana.
Shukrani sana.
Hongera kwa kuonyesha njia kwa vijana wa Kitanzania kwamba inawezekana, lakini umetupa msemo mpya wa loji ya mbwa.
Karibu sana.
Kwa hiyo utahitaji ni hivyo hivyo loji ya mbwa au ina jina lake?
Arusha Boerboel Dog Farm and Lodge.
Oh, haya bana.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point.
Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vito vya thamani kwa bei nafuu.